Unawezaje fuga mwanaume msichana? Wewe ni mtu wa maana, wewe ni msichana wa maana, jitunze, kaa vizuri, jitengeneze mwili yako, oga. Kama matiti imelala, weka ile matiti ya chuma, ile ya chuma. Kuna matiti ya chuma siku hizi, matiti ya chuma, na pia ni silaha yako hiyo matiti ya hiyo sindiria. Kuna sindiria za chuma na pia ni silaha yako. Watu wanaweza amua kukurepu usiku. Watu wakiamua kukurepu, unatoanga hiyo sindiria, unaifungua namna hii. Ukifungua namna hii, ukigonga mtu kichwa namna hii, pap, huyo mtu hayuko, utasikia ameenda mbinguni, ameenda mbinguni. Kama matiti imelala, chukua nini ile bra ya chuma, kuwa naye hiyo bra, funga ya chuma, ndio ukae vizuri kwa kifua. Uache kukaa umeboeka kwa kifua. Unajua kuna watu kwa kifua yao wanakaa wameboeka. You are very bored here, you are very bored here, you are not umeboeka hapa. Unaweza kutana
Hello guys, saseni, welcome to our show. And guys, leo tuko na mgeni. Before tuanze, acha ajiintroduce. Karibu sana.
Thank you. Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya. Yeah, guys, acheni tukae hapa tuchambue story ya Pastor Kanyari. That's why we are here because you know a lot have been happening. Yeah, so let's talk about it.
Yeah, so guys, pale kwa mtandao wa TikTok kuna huyu Victor Kanyari ametrend sana kwa mambo yenye kidogo si watu wengi wanatarajia kama pasta anaweza fanya drama kama zile. Tumeona akifanya mambo mingi, and so tukaona tukuja hapa tuongelelee kama on Sunday. Sijui kama Lucy uliona. On Sunday niliona Pastor Kanyari alienda pale kwa kanisa akapatiwa masindi, akapatiwa rimis, and hiyo kitu imeshangaza Wakenya wengi sana because kuna kuanga na limit na vitu zenye hazifai kufanyika kwa madhabahu. Kuna vitu zenye watu hawatarajii zinafanyika, zinaweza fanyika kwa makanisa. But then Lucy, uko Kenya, ushai maybe tembea kwa kanisa ya Pastor Kanyari?
Bado sijatembea na I don't think nitatembea.
Ya, alafu kuna hizi vitu zenye anafanya kwa TikTok. Umeweza kuona TikTok zake maybe akiwa live?
Yeah, nimeona most of the time watu wenye ana host ni wale watu especially wanakuanga na matusi, watu wenye like most of the time yani ni wale watu wana advertise LGBTQ, magayism, au ndio watu wenye Kanyari anataka, na most of the time ako na warembo pale, yani unasikia anauliza mtu umeolewa, hujaolewa, you know I do like you, na yani hiyo ndio kitu yenye pia imepeleka mpaka ule msichana akaenda kwa kanisa, kwa madhabahu kufanya hizo vitu huko.
Yeah.
Yeah, so nimemuona sana.
Yeah. Yeah, ni kweli. By the way, mimi nimekuwa nikiona live zake na if not that sisi kama Wakenya tunajua Kanyari alikuwa na bibi yule Betty Bayo na tunajua ako na watoto wawili Sky na brother yake. Mi ningesema Kanyari ni gay because zile vitu Kanyari amekuwa akifanya ni za ugay kabisa. Like ukiangalia tu even the way that guy ana behave pale TikTok. Kwanza kuna hii life alifanyanga pale akijifanya anaombea chuku. Like ukimwangalia utadhani ni gay. And then guys tunapenda jokes. Hata kuna kwa na hao wa comedian wakubwa wakubwa mnawajua hao wa Kenya. Kuna pia mimi napenda jokes sana, but kama kuna kitu yenye sijawahi fanya ni kucheza na Mungu. Guys, kuna kuanga na limit ya kila kitu. Unaweza cheza na vitu zote, unaweza chezea watu. Ndio sababu unasikia tukicheza tukiongelelea watu. Mi naweza kuja hapa juu sisi ni waudaku tuongelelee mtu fulani, but ikifika ni time ya kuchezea Mungu, that's where we draw the line. But Kanyari amefanya kitu yenye like sijui anapaka Mungu matope, sijui anapaka neno la Mungu matope, like zile vitu za Kanyari, I even wonder kwa nini kanisa yake imejaa. And again nakumbuka that watu wanapendaka mahali ambapo kunatendeka mabaya, watu place inasema ukweli, watu wengi hawapendi. So that's why mnaona maybe kanisa ya Kanyari imejaa hata akifanya. Kwanza jana amelia sana kwa TikTok. Nimeona Kanyari akilia ati oh, sijui mnanitroll, mnanitusi, mnataka ni nimeona Kanyari akilia na ile kitu like for serious, si kitu mtu wa Mungu anaweza fanya. If angekuwa content creator, guys, si mnajua tuko na pale TikTok, tuko na kina Cindy, tuko na kina Sandra, hao wanalianga na tunawaelewa, but ikifika ni mtu kama Kanyari, we don't expect that man akuje kwa media aanze kulia, aanze kuongea nonsense mwingi ati oh, sijui mambo na ugee, sijui niliona, sijui mi hatutarajii aongee vitu kama hizo. So kidogo mimi sioni ni kama Kanyari ako sawa.
Sioni kabisa.
Okay, for me, kitu ya kwanza naweza taka kusema Pastor Kanyari, achani tumuite pastor cause hiyo ndio jina yenye anajiita. But for me, I take him like a comedian. Sorry for that. Kitu yenye nataka kusema Pastor Kanyari, ukiangalia tu pale mwanzo, ukiangalia kutoka ile time yenye alitrade, time ya Jicho Pevu, kama kuna watu wenye walikuwa kwa hiyo church walikuwa na akili mzuri, wangejua ukweli cause ukweli ulijulikana that time. So watu wenye wamekuwa wanamfuata 10 years kutoka time ya Jicho Pevu ni watu wenye maybe hawakuona Jicho Pevu ama watu wenye hawana ile akili ya kuona mbali. Kitu ya kwanza tuliletewa kwa nuru na mwangaza, tukaambiwa vizuri, huu pastor anaitisha watu 310. Nani atakupimia kipimo ya kumpatia? Mungu mwenyewe amesema nipee, toa chenye uko nacho. Toa chenye, give what you have. Lakini si mtu kukuja kukulimitia 310. Guys, na that time 310 was a lot of money. 310 was enough for a whole day kukula in that time. Hata saa hizi 300, 300 Kenya kuna mtu atakula breakfast na akule lunch na akule supper. So hiyo ni pesa mingi sana. Anaambia mtu toa hii, na ukitoa hii ndio utabarikiwa. So that means if you don't kutoa ile pesa hutabarikiwa. Akakuja akaanikwa na Jicho Pevu. Kitu ya kwanza akaanikwa juu alikuwa anaambia washirika vyenye watatoa testimony, na kitu kimoja si watu wawili, eh? Unaenda unatoa testimony pale unadanganyana, na hii side ingine pia unaenda pale unadanganyana. Anatumia sijui potassium magnet kuperform hizo miracles, anatoa mashindano. So from that time ndio watu wangejua huyu si pastor, Ni con man. I'm sorry to say that, but yani mimi nasema hivyo 100%, cause kama uko na akili mzuri na unaweza ona, I'm sorry to say that, but Mungu tu, hata Mungu mwenyewe anajua. So amekuwa akicreate drama now and then, but sasa unajua Jicho Pevu hiyo kazi alimaliza, so hakuna mtu amekuwa akimfuatilia. Nao venye ameingia TikTok ndio saa hizi watu wamejua, ah, kumbe Kanyari bado yuko. So zile tabia alikuwa nazo that time, saa hizi hata zimepanda, and that means amekuwa akifanya hivyo cause he don't even fear. Kama hange entertain wale wasichana ati oh, you look good, you look amazing. Liz Kamunge alienda pale anatoa matiti, anafanya hivi, anaonyesha pasta, naye pasta anasema uko mzuri, hizo matiti zote ni zako. Pasta ako pale, Na huyu ni mtu mwenye anafaa young generation iko pale inamwangalia. TikTok ni ya young generation. Ukiona watu wazee ni wawili watatu. That place is for young generation. Watu wenye wanashidanga kule wakifanana. Instead akuja at least ajaribu kubadilisha. Acheni niwaambie, matusi sio kitu mzuri. Sio kitu mzuri. Cause kitu ya kwanza unatukanana, unafanya mtu mwingine afeel vibaya. Hii siku ingine tunasikia mtu ameuliwa. Lakini yeye ana embrace. Niliona live pale akina Sidi, akina Marisafi, akina Peter Kioi, Big Daddy wame live wanatukanana, mtu anatukanana 20 minutes na pastor ako tu hapo amenyamaza hivi, haezi ongea, he can't even utter a word at them. Awambie no, this is not good, na anaendelea tu na hiyo life akiona wakitukanana. Ati venye hata mtu unaonanga watu wana fight, unaingia ndani unasema oh no, this is not the way to go. Ananyamaza watukanane. Na kuna watu wengine wako hapa chini wamemfuata, wana watch. Hao watu wote wanachukua nini? Even if pastor can allow this kutukanana, kwa hivyo sio shida. Kuambiana mambo mabaya, body shaming sio vibaya. Pastor Kanyari ako tu pale, he don't care. Yani akapelekewa mpaka condom. Una imagine watu pale ni wazee, watoto, watu wenye wanamuamini sana na wanamwangalia, watu wenye wana Wanaangalia pasta, wamempatia watoto wao. Pasta, tumekupatia hawa watoto wetu, tulelee kwa jina la Mungu, tulelee hawa watoto wetu. Cause yani kanisani ndio tu tunaona, huko nje wakienda watapotea. Tafadhali pasta, chukua hawa watoto. Pasta ako pale analetewa condom kwa kanisa, anapewa mafuta, anaambiwa pasta, hii ni mafuta ya Arimis, hii ni ya kunyonga. Na pasta ana like it's like not, hakuna kitu yani kubwa ameona. Kama angekuwa mtu mzuri angemkemea huo msichana hapo hapo vyenye Peter Kioi alifanya. Ni mtumishi wa Mungu, angekemea hiyo kitu, amwambie hapana, this is not the way to go. Hata heri ungeniletea mimi nikiwa peke yangu.
Yeah.
But saa hizi vyenye umefanya, umekuja too much. Kitu ya kwanza, you have come here to crowd chase. Because hiyo kitu ya kwanza ilikuwa crowd chase. Huyu msichana alikuja, si ati alikuja pale hakuwa anajua kitu alikuwa anafanya. Alikuwa ameplan aende pale a crowd chase, but that was a very very long place kanisa, na anakanyanga kwa madhabahu, anashika ile microphone, anaongea vizuri ati mafuta ni ya kunyonga. Huyu msichana hata ni wazimu, she don't know what is kunyonga mbele ya kanisa, mbele ya madhabahu. So it's very very long. Susan, kidogo endelea tu nakuja.
Oh. So guys, mnakumbuka story ya Shakahora? Kulikuwa na hiyo story ya Shakahora yenye ilikuwa imeongozwa na Mackenzie. Hatujui kama alikuwa Mackenzie peke yake, but mnakumbuka hiyo story ya Shakahora, walikufa watu wengi, walienda pale wakajipeleka kwa msitu in the name of worship, in the name of kumtaka kumufikia Mungu, yani in the name of kutafuta uso wa Mungu. Wale watu wameokoka wanasemanga kutafuta uso wa Mungu, walijipeleka wengi kwa msitu. Wakaenda huko wengi wakadanganywa, wakauza mali zao, wakapea pasta pesa, wengine wakafunga, wengine wakaforce watoto wasikule, hadi mzazi anawatch mtoto wake akikufa in the name of kutafuta uso wa Mungu. So guys, mimi naona shida yenye tuko nayo saa hii mingi ni people, watu wengi wanakuwa misleaded in the name of worshiping, in the name of ma religion, sijui mara na Mungu, sijui nini. Like unajipata uko so desperate, uko na mashida mingi. Yes, I understand sisi wote tuko na mashida. Unajipata uko so desperate in a way that pastor akikwambia kitu kidogo hivi you follow. And let me tell you guys, hakunanga kitu mbaya kwa hii dunia kama kukuwa manipulated. Hakuna kitu mbaya kama kukuwa manipulated, because mtu akikumanipulate inakuanga it's like amechukua remote, now he can control you venye sisi tuna controllingi TV. Anaweza zima hii channel aeke ingine. Mtu akikumanipulate inakuanga like anaweza kugeuza from this position uangalie the other side, akutoe hapo without wewe kukataa ama kusema anything, because unakuanga ni kama umepea huyo mtu akili yako, life yako haitawale. So if unaenda kwa kanisa, I think it's your duty for you to be like to find out if the pastor mwenye unafuata ni mtu anaabudu Mungu ama ni mtu anaabudu miungu zake. Hata tuko hapa tukisema hiyo madhabahu walienda Pastor Kanyari walichafua, walifanya nini, but guys, let me tell you, kuna madhabahu nyingi sana kwa hii dunia. Kuna kwa na madhabahu nyingi sana, na out of 100 madhabahu ama out of 100 altars, only one ama two ndo za Mungu. Zingine zinakuanga za miungu tofauti, zingine ni za watu watajirike, zingine ni kama biashara. Some people wanatumianga altar kama kasha venye unaendaga tu kwa hoteli unapata kuna reception. Kuna mtu anatumia altar kama reception yake, akisimama pale anajua I'm just here to make money. Kuna mtu anatumia tu altar kama tu a place to advertise his or her own businesses, just like the way Rish Kamunge did. Rish Kamunge alienda pale kwa Pastor Kanyari na akasimama mbele na akaanza tu mambo na biashara zake. Kuna watu wanatumia maaltar kwa maneno tofauti tofauti, lakini shida ni wewe mwenye unasikiza, because wakati mtu amesimama mbele yako akuhubirie, kuna the spirit yenye inatoka hapo na itakuingia. Unaweza jiona uko na tushida shida twingi ushindwe tulianza wapi, kumbe ni wewe ulijipeleka miguu zako mahali ambapo Mungu anadharauliwa, mahali ambapo wanamock Mungu, mahali ambapo wanacheza na nguvu za Mungu. So tukue careful wakati tuna worship. For me, hata kanisa ya Pastor Kanyari nilikuwa nasema kama tu inaweza fungwa, waigeuze tu ikuwe lodging, cause there is nothing else going on there. Kitu wana stream ni nonsense, because kitu ya kwanza, guys, Kanyari haheshimu watoto wake. Kanyari ako na msichana mkubwa sana, teenager, kuna teenager I think anaingia 13 ama 14 years.
Sky, kanaitwa Sky, a very beautiful daughter. So I'm imagining myself nikiwatch babangu akifanya hizo vitu. I'm imagining venye Sky anaona babake akifanya hizo vitu, and then ule ni mtoto amelelewa digital life kabisa, si kama sisi tulikuwa tu hata hatujui mambo na simu, tulikuwa tunajua simu ni kama Motorola. Sky ni mtoto ana control, ako na hadi laptop yake, ako na iPad, ako na iPhone yake juu ako digital na ako USA kwenye vitu kama iPad na laptop za watoto ama iPhone za watoto ni kitu lazima mtoto akuwe nayo. So na imagine kale katoto kana scroll TikTok, kanapata babake amenuliwa matiti, kanapata babake anakagua matiti za wanawake, kanapata babake akiambianga chukua atitingiza matako, kanapata babake akiongea vitu zenye, ama kanaona babake akipreach kwa kanisa, akipreach na analetewa condoms. Now imagine mtoto wake anafeel aje, baba aliletewa condoms kwa kanisa za kufanya nini? Baba like anakosea mtoto wake heshima. Na ukiona mtu anafika mahali guys pa kukosea mtoto wake heshima, uta expect aje akuheshimu? And kuna wale wako pale kwa, sijui kama Lucy ulisikia hiyo kitu, kuna wanawake, mimi kwa hii mambo ya kuabudu ama kutafuta Mungu, wanawake tunakuanga wajinga extraordinary na ujinga ingine sana ya kuabudu. Kanyari aliletewa condoms pale mbele. Kuna some women walishout amen. Now I'm like, amen ilikuwa ya nini? Walikuwa na shout amen. So unaona hiyo ni ujinga watu wamejaza kwa akili yao in the name of kumtafuta Mungu, na utaishi hapo zero grazing. Life yako itakuwa tu zero. Unazunguka mahali pamoja tu because hauoni mbali. So ikifika ni mambo na kuabudu guys, jisomeeni Biblia. Ukijisomea Biblia hakuna siku moja utakuwa mtu atakuja akumislead because you already know kitu iko ndani ya Biblia. Mtu akikupeleka hivi uko na nguvu ya kumwambia imeandikwa kitabu fulani verse fulani inasema hivi na hivi. Okay, but wakati usomi Biblia unangoja tu pastor pale mbele akusomee. Atakumislead na atatake advantage of the fact that haujui kujisomea Biblia. Mapasta wengi hata wanaandika notes zao. Akisimama pale mbele anasoma notes zake, venye tu mtu anaweza jitengenezea motivations zake. Ako tu pale mbele anasoma tu vitu zake and you guys are just amen, amen, amen. So guys, ikifika ni mambo na kuabudu, to choose, be wise, be wise to choose madhabahu yenye itakusaidia, lakini si madhabahu itakuletea shida. Pastor Kanyari time alianikwa na Jicho Pevu, venye dada yetu Lucy amesema, kama watu hawakufunguka macho hiyo time, I'm telling you hakuna time nyingine watafunguka macho, cause alianikwa hadi akiforce watu pale waseme Mungu amenifanyia, na anawaforce waseme na nguvu. Yaani ni kama ile movie director, ilikuwa ni kama movie director anawadirect what to say. So kama watu hawakufunguka hiyo time, sioni kama kuna time nyingine watu watafunguka. And it's sad kuona that hii ndo makanisa wazazi wengine wanapeleka watoto wengine, ati napeleka mtoto wangu kwa kanisa ndo agrow akiwa mtu anajua Mungu. Hizo ndo makanisa watu wanapelekwa. Mwishowe mtoto anatoka kwa kanisa akiwa kitu yenye hata hajulikani. So guys, be careful wenye una choose kwenda kuabudu, si ndio? So guys, acheni tumalizie hapo, and thank you so much for watching. Kindly remember to subscribe. Lucy, utaongea kitu tukimalizia?
Yeah, so guys, thank you so much and acheni tuache kufuata tu watu venye tu Susan amesema, mtu anakuja pale anajiita ni pastor alafu tunamfuata. Let's try to put boundaries. Our life are very very important. Our children are very very important. So acheni hata watoto wetu, mtoto wako muongeleshe, si kila kanisa anafaa aende, cause saa hizi kitu yenye Pastor Kanyari ana support gayism, LGBTQ, hiyo mambo yote ndio ana support saa hizi. So let's be careful na tunawapenda sana na mkuwe na wakati mwema. See you in the next video. Bye bye.
Bye guys.